Atari impanuka, ni Yesu wabahuje mu rukundo rwe. Iyo mbareba nshima Uwiteka, kuko urukundo rwanyu ni urukuri. Namusabye ngo azahore ari hagati, kuko niwe shingiro ry'abakundana. Urugo rwanyu nirube urw'amahoro. Yesu nababe hafi iminsi yose.
Mzee mwingine fasi ya kuishi ni nani? Fasi ya kuishi. Kuja tunaishi hapa ni nani?
Shibote.
Papa. Nyie wote hapa. Sikuelewi. Dada. Wana Oui. Ah, ile ndio kweli. Ile ndio kweli. Sawa. Usimuimpose. Nasi ya kuimpose. Ukishaoa, dada ukishaolewa, ukiwa unajipatia valeur. Ndugu nyumba ni yako, ushipatie akachiro valeur. Juu ukamuimpose na kwenye mnaenda akalumia, basi ni tatizo tu. Sheria itajioccuper na wewe. Merci beaucoup. Mais maisha iko fasi yote. Muvile maisha iko hata ma village. Mais kitu ya maana ni bibi na bwana kuwa na coopérer. Kuwa na juu ya gestion de biens. Tuko na aina tatu ya kutumikisha mali. Ya kwanza ni séparation de biens. Papa, kama kuna franga ni zako, bibi hata ziona hapo. Bibi kama iko na franga naye ni zake, bwana hata ziona hapo. Tunaishi kipe ya yo. Ni communauté de biens réduite aux acquis. Tuko na njia mbili. Njia ya kwanza ni mali yenye bibi na bwana watachanga. Na ya pili hawataichanga. Tutachanga ya wapi? Yenye tutapata sasa tumeoana. Yenye tulikuwa nayo mbele tuoane tunaitia pembeni. Ya mwisho ndio bien commun universel. Mali yote ni yetu. Tunachanga fasi moja. Sawa. Tupatie wazo, unachagua ya wapi?
Wote yangu na vitu tatafutanaka.
Okay, tunashukuru sana. Mama, dada, tupatie wazo, unasema nini? Sawa, tunashukuru sana. Nyumba si yenu. Mais umu sasa tungali mu théorie. Sasa pratique mimi na kwa mama. Sisi tunawaencourager. Tukue ba praticien. Na pratique itaanza leo 18h. Ndio mtafanya religieux leo. À 18h pratique na. Pratique tunatia ndani la transparence. Rafiki yangu. Kwa Mungu. Hakuna ubaya. Ni bibi yako. Sawa. Dada. Nous sommes les quantièmes aujourd'hui. Tuko les quantièmes. Hussein. Sawa. Akose kungekucha tu na maisha kama macho barabara ungegombana. Maria yangu itapita wapi? Sawa. Dada, leo wazazi wanakupatia feve ya kuolewa. Sasa miezi 9 tu après hizi masignature bazazi wanataka kuwapatia. Unafikiri kama bashangazi humu wako humu? Na resultat gani watatarajia ubaoneshe? Merci beaucoup. Haiko vya asema mtoto mbele ya watu. Haiko vya haya felicitation. Sina nyinyi mlizaliwa. Hamungezaliwa kama wazazi wako huko. Sawa. Mimi mjue wazazi kubazala bali bachunga bien. Na ndio maana leo wanataka kubalungisha. Sasa na nyinyi mjikaze. Wewe mwenye mtapata mumchunge vizuri. Siku atakomalaka na nyinyi mwendake mumulungishe. Ndio baraka ya ndoa tunawatakia hiyo. Msisahau kwenda kumwandikisha ku bureau za état civil avant atteindre 90 jours. Kwa kumalizia tunasema les amis, prenez courage, endurance, heureux mariage et puis nous vous remercions.
Une minute.
République démocratique du Congo, province du Nord, territoire de Nyiragongo, chefferie de Bukumu, bureau de l'état civil, prestation de serment de mariage civil. Dada, nakupokea dada Sarah, nakupokea kuwa mke wangu, maagana nawe mbele ya wazazi, mbele wa ndugu na mbele ya serikali ya RDC kama nitaishi nawe katika raha na katika tabu, katika afya na katika magonjwa mpaka mwisho wa maisha yangu yote.
Asante sana.
Territoire de Nyiragongo, chefferie de Bukumu, bureau d'état civil, prestation de serment de mariage civil. Ndugu Musa, nakupokea kuwa mume wangu, naagana nawe mbele ya wazazi, mbele ya wandugu na mbele ya serikali ya RDC kama nitaishi nawe katika raha na katika tabu, katika afya na katika magonjwa, mpaka mwisho wa maisha yangu yote.
Asante sana. Mwache fujo, mimi ndio na microphone. Kuna dakika chache. Ukaita mtu dakika ziko zinaenda. Sawa. Pale. Okay, bage ni dada chungi sawa. Dada, mkono ya gauche. Kamata kule mkono. Ah, shanje mkono, shanje, shanje, shanje. Shanje, ba. Ah ah, mimi nasema hivi, si nipate kwa. Bage ikamate mkono ya droite. Très bien.
Sauti. Mie Musa Josue napenda bibi yangu Sarah akuwe bibi yangu siku zote, na mimi nampenda, kifo ndio kitatutenganisha.
Sawa. Tunashukuru sana mkubwa Musa.
Mie Sarah nakuvalisha pete hii kwa upendo na furaha kutoka moyoni. Nitakupenda, nitakutunza.
Sawa. Merci beaucoup. Merci. Sasa, pour de tous les parents ici présents, au nom de l'autorité coutumière, mais ni kwenu kutuonesha kama mumekubali acte zetu. Officiellement devant le public. Nous demandons un contour qui est autorisé. Sawa. Tuikale, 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 tuikale.
Tunasherehekea harusi duniani, kweli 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 yapendeza. Wageni na wenyeji wote pamoja, kweli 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 twafurahi. Tunasherehekea harusi duniani, kweli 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 yapendeza. Wageni na wenyeji wote pamoja, kweli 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 twafurahi. Harusi ya mwana-kondoo Itakuwa ya ajabu na kupendeza kuliko. Jiandae, usikosekane pale. Tutachangia chakula kwenye meza ndefu sana, kilichoandaliwa na malaika wa mbinguni. Jiandae, usikosekane pale. Harusi ya Mwana-Kondoo, Bwana wetu Yesu Kristo, itakuwa ya ajabu na kupendeza kuliko. Jiandae, usikosekane pale. Tutachangia chakula kwenye meza ndefu sana, kilichoandaliwa na malaika wa mbinguni. Jiandae, usikosekane pale. Mavazi meupe yanawakilisha matendo ya haki ya watakatifu. Bwana harusi anawakilisha Mwana-Kondoo, Bwana wetu Yesu Kristo. Bibi harusi anawakilisha watu watakao kwenda juu mbinguni. Mavazi meupe yanawakilisha matendo ya haki ya watakatifu. Bwana harusi anawakilisha Mwana-Kondoo, Bwana wetu Yesu Kristo. Bibi harusi anawakilisha watu watakao kwenda juu mbinguni. Harusi ya Mwana-Kondoo, Bwana wetu Yesu Kristo, itakuwa ya ajabu na kupendeza kuliko. Jiandae, usikosekane pale. Tutachangia chakula kwenye meza ndefu sana, kilichoandaliwa na malaika wa mbinguni. Jiandae, usikosekane pale. Harusi ya Mwana-Kondoo, Bwana wetu Yesu Kristo, itakuwa ya ajabu na kupendeza kuliko. Jiandae, usikosekane pale. Tutachangia chakula kwenye meza ndefu sana, kilichoandaliwa na malaika wa mbinguni. Jiandae, usikosekane pale. Watakaokosekana pale, ndugu, ni kilio pia na kusaga meno. Walidharau matengenezo mema, makao yao ni kwenye jehanamu. Watakaokosekana pale, ndugu, ni kilio pia na kusaga meno. Walidharau matengenezo mema, makao yao ni kwenye jehanamu. Harusi ya Mwana-Kondoo, Bwana wetu Yesu Kristo, itakuwa ya ajabu na kupendeza kuliko. Jiandae, usikosekane pale. Tutachangia chakula kwenye meza ndefu sana, kilichoandaliwa na malaika wa mbinguni. Jiandae, Usikosekane pale. Harusi ya Mwana-Kondoo Bwana wetu Yesu Kristo itakuwa ya ajabu na kupendeza kuliko. Jiandae usikosekane pale. Tutachangia chakula kwenye meza ndefu sana kilichoandaliwa na malaika wa mbinguni. Jiandae usikosekane pale. Harusi ya Mwana-Kondoo Bwana wetu Yesu Kristo itakuwa ya ajabu na kupendeza kuliko. Jiandae usikosekane pale. Tutachangia chakula kwenye meza ndefu sana kilichoandaliwa na malaika wa mbinguni. Jiandae usikosekane pale. Jiandae usikosekane pale. Jiandae usikosekane pale.
Kwa ajili agizo ambayo Bwana Mungu alitoa ili mtu asiwe peke ulimwenguni. Siku ya leo ni furaha kubwa kwa wandugu wawili ambao wamekubali kujenga unyumba wao. Kwa ajili agizo ambayo Bwana Mungu alitoa ili mtu asiwe peke ulimwenguni. Siku ya leo ni furaha kubwa kwa wandugu wawili ambao wamekubali kujenga unyumba wao.
Ombi tutakaribisha.
Mlioifanya Wazazi wa dada Sara wanasema kwa heri dada na milele na milele, dada na milele na milele. Wazazi wa dada Sara na milele na milele na milele na milele. Wanasema karibu dada na milele na milele.
Nawaza tuna ndiye atatuombea ombi la kusindikiza msiba.
Wazazi wa kaka Musa wanasema karibu dada na milele na milele
Mama dada Ngusa ndio ataomba ombi la kulaga msiba wetu.
na milele na
Furahishwa sana kuona umati wa watu wakaka na wakaka hivi. Vrema tunashukuru sana Mungu wetu apewe sifa. Basi shukurani kubwa ambayo tunayo, tunawatakia baraka na amani nyinyi nyote ambao mmetushiriki, ambao mmetusaidia, mmetuunga mkono. Tunasema Mungu awabariki. Nyingine ambayo tunasema kitabu ya Mwanzo sura yake ya 24 mstari wake wa 56 hadi 62 nasema wakati Rebeka alipokuwa anaenda kuolewa na Isaka, wakaka zake na Rebeka walimtakia baraka mahali ambapo alikuwa anajielekeza. Na sie Sara naye hakutufatisha haya mahali ambapo anaenda. Mungu wa mbinguni amfunike kwa damu yake, amubariki kushoto na kuume. Familia ambayo anaingia ndani aigeuze, aionyeshe kwamba amepokea nuru ya habari ya ujumbe wa malaika watatu. Baraka na amani za Mwenyezi Mungu zimzunguke mahali anapoenda. Baraka ambazo zinatoka kushoto na kuume zisimpungukie. Sara aende mzuri na Mungu amubariki.
Baba Mtakatifu unayeishi mahali pa kuinuka, jina lako lipewe sifa. Tuko hapa kwa ajili ya sherehe ya ndoa ya mtoto Sara. Mtoto huyu wazazi wake wamtakia mibaraka na fanaka. Nasi kama kanisa tunakuomba Baba, umuoneshe uso wako, umzunguke mbele na nyuma, umubariki kama vile kawaida ulivyoandaa tangu kuzaliwa kwake. Umupe kufungua malango ya adui ya jamaa ambazo anazozikutana, awe fanaka kwa wote. Tutakapoona matendo yake tutalibariki jina lako. Kwa kweli anapoondoka ni kwa ajili ya kujenga nyumba, wewe mwenyewe umjengee. Katika tendo atakalolifanya uwe pamoja nao, pamoja na bwana yake. Atakapodumu katika neno lako tutaliasante jina lako. Utabariki kusanyiko lote ambalo tunataka kumsindikiza. Utuepushe na ajali, utulinde hadi magharibi, sote tutakapofika katika nyumba zetu salama, tutaliasante jina lako. Mapenzi yako zidi kutimilika, ya mwovu ishindwe. Tunaomba kupitia jina la Yesu, amen.
Nta kintu cyiza hano muri isi yacu kijya kinezeza abantu nk'ibirori by'ubukwe. Ni ikintu cyiza kubahoza ari babiri bafatanije n'Imana bakaba umubiri umwe. Nta kintu cyiza hano muri isi yacu kijya kinezeza abantu nk'ibirori by'ubukwe. Ni ikintu cyiza kubahoza ari babiri bafatanije n'Imana bakaba umubiri umwe. Tunezerwe, twishime, duhimbaze Yesu Umukiza, niwe muhanzi wa byose. Mw'itangiriro yaremye Adamu na Eva kubw'umugambi uko abantu bororoka.
Yashizeho ubukwe ibanga rya babiri,
Ubukwe babiri niyo nkomoko y'abantu.
Yashizeho ubukwe ibanga rya babiri,
Ubukwe babiri niyo nkomoko y'abantu.
Tunezerwe,
Tunezerwe, twishime, duhimbaze Yesu Umukiza, niwe muhanzi wa byose. Mw'itangiriro yaremye Adamu na Eva kubw'umugambi uko abantu bororoka.
Yashizeho ubukwe ibanga rya babiri,
Ubukwe babiri niyo nkomoko y'abantu.
Yashizeho ubukwe ibanga rya babiri,
Ubukwe babiri niyo nkomoko y'abantu. Musi wa none, musi mukuru w'ubukwe bw'umukwe n'umugeni bashohoje isezerano, bateranije imiryango n'itorero, inshuti n'abaturanyi. Ibi ni ibirori byera. Musi wa none, musi mukuru w'ubukwe bw'umukwe n'umugeni bashohoje isezerano, bateranije imiryango n'itorero, inshuti n'abaturanyi. Ibi ni ibirori byera.
Tunezerwe,
Tunezerwe, twishime, duhimbaze Yesu Umukiza, niwe muhanzi wa byose. Mw'itangiriro yaremye Adamu na Eva kubw'umugambi uko abantu
Tayarisheni taa zenu yuwaja. Bwana yuwaja, Bwana yuwaja, jiwekeni tayari yuwaja. Harusi yuwaja, harusi yuwaja, yuwaja, kweli yuwaja, jiwekeni tayari yuwaja.
Karibu. Tazama jinsi alivyo kama ya ua, mavazi yake nitaona. Tazama jinsi alivyo mzuri. Wajayo, wajayo mlangoni, anakuja kuja kwake ni karibu. Kweli wajayo, wajayo. Anakuja kuja kwake ni karibu. Wajayo, wajayo mlangoni, anakuja kuja kwake ni karibu.
Niheshimisha mbele za watu, watu wote niwaonao, wote niwaonao. Sijui niseme nini Bwana, kwa siku mpya ya maisha yangu. Najua shetani, kama vile Kristo alivyosema kwamba hao ni bikira wake. Sijui niseme nini Bwana, najua huyu ni mfano, kama vile Kristo alivyosema kwamba hao ni bikira. Ukiwaona hivyo utafikiri ni jeshi lishikalo bendera, ambao amani sana kweli. Najua ni mimi tu mwenye bahati kati ya mabinti yote. Tazama Bwana unang'aa sana pamoja na mashabiki wako. Ukiwaona hivyo utafikiri ni jeshi lishikalo bendera, ambao kwa siku mpya ya maisha yangu. Najua huyu ni mfano wa watakatifu shetani, kama vile Kristo alivyosema kwamba hao ni bikira wake. Kwa siku mpya ya maisha yangu, najua huyu ni atashinda munyama nayo majaribu ya shetani, kama vile Kristo alivyosema kwamba hao ni bikira wake. Wako nishike mkono nisianguke, nimekubali, ninajua huyu ni mfano wa watakatifu wa Mungu ambao karibu ya shetani, kama vile Kristo alivyosema. Sijui niseme nini Bwana, kwa watakatifu wa Mungu ambao watashinda munyama nayo majaribu ya shetani.
Kwa furaha nyote mtainuka tuimbe namba 157, mengine yatafuata baadaye.
Mfalme yu mlangoni, wote wampendao atawakusanya. Anasimama, anakuja, anazidi kutimia.
Kuwa rehema zako ni nyingi kwetu, umekubali tufike, umekubali tarehe ya leo, watoto wako ambao wamepangilia kuungana, umewatimizia ahadi zao, uhimidiwe milele. Nasi tunasherekea na wale ambao tayari wamezijenga nyumba, kwa siku ya leo tujengee upya, tuwe binti na bwana wa kutimiza mapenzi yako, tulishukuru jina lako. Ratiba za mkutano wa leo ziongoze kama Mungu, tunaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Tunamshukuru Mungu kuona tumefika muda huu, jina lake lipewe sifa. Sote tunapokeana katika jina la Yesu. Nadhani kwa watu wengi mumepangilia siku nyingi kwa sherehe ya watoto wetu na Mungu ametimiza, jina lake lipewe sifa. Wa kwanza ambao tutawapokea ni bwana harusi na bibi harusi. Nyote mtanyosha mikono tuwapokee. Asante sana. Kwa kuwa leo tunasherekea, Mungu awabariki na awajengee. Wa pili ambao tutawapokea sisi ambao tuko hapa ni kanisa la CSLK ambalo tumempokea bibi harusi. Wa kanisa la CSLK mtanyosha mikono mseme tunapokeana katika. Asante sana, Bwana awabariki. Inatuletea bibi harusi, mtanyosha mikono kusudi nanyi tuwapokee. Ni furaha kubwa wametuletea bibi harusi, hata na kijana naona mahali alipo anatabasamu kabisa, hapo ni raha kubwa. Tuone wageni ambao sio wa makanisa yote mbili ambayo tumesema, ambao wamependezwa na kusherekea harusi ya kijana wetu hata na msichana, nao wanyoshe mikono tuwapokee wageni mahali walipo. Asante sana, tunawaona nanyi tusaidiane kwa kuwapokea.
Tunawapokea katika jina la Yesu, amen.
Asante sana, Bwana awabariki nyote, mjisikie huru kwa kuwa mahali tulipo sote ni kwetu. Kile ambacho kimetayarishwa sote tutachangia kwa pamoja. Bwana awabariki na karibu kwetu. Kwa kupokea wageni hata na kupokea mwalimu ambaye atatulisha neno, tunawakaribisha wa vijana waje watuburudishe kwa nyimbo moja. Baada ya nyimbo mwalimu atakaribia. Mimi ambaye naongoza ratiba ya leo, mimi majina ni Moizi.
Ambao unakuwa nao zidi yetu, jina lako lipewe sifa.
Amen.
Tunakushukuru Baba kwa kuwa ulipanga tarehe kama hii na imetimilika, ambayo ni harusi ya dada yetu na ndugu yetu ambao wameungana siku ya leo. Nasi tunakuja ili tuweze kuwasindikiza kwa kukamilisha mpango ambao walipanga tangu mbeleni hapo. Tunakuomba Baba uweze kutushiriki mahali hapa, neno lako liweze kutuonya, na wakati familia hii inajengwa upya, nasi utupe kujenga familia zetu na kuziimarisha katika Kristo. Ni hivi tunaomba katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen. Tunaenda kujifunza neno la Mungu. Ni neno ambalo linasema eti harusi ni mfano wa familia takatifu. Harusi ni mfano wa familia takatifu. Kiukweli familia inatoka katika kuungana kwa watu wawili, ni bibi na bwana. Hapa amepewa naye maonyo fulani katika Biblia, eti naye asahau familia ya kwa baba yake. Yaani dada huyu Sara ni wa Musubao, tunamjua sote, lakini maandiko yamesema ya kwamba wakati ameunda tangu leo familia nyipya, ameunda tangu leo nyumba nyipya ambayo ameungana na bwana wake. Sasa familia hii ambayo iliundwa katika Edeni, Mungu ndiye aliunganisha. Hakukuwa pastor ambaye aliwaunganisha. Mila na makutina mbalimbali zilikuwa bado haziyakuwa, civilization mbalimbali zilikuwa bado nazo haziyakuwa. Mungu ndiye akakamata familia hii ya kwanza akaiunganisha na akawafanya mume na mke. Yeye ndiye aliunda kwanza hiyo familia. Tunayasoma hayo katika kitabu cha Patriarch et Prophète, Ni katika ukurasa wake ni wa 17, ni chapitre yake ni ya pili, je pense, ni chapitre ya kwanza. Wamesema hivi kuungana ami kuoana inapaswa kuheshimiwa na watu wote. Walikuwa na tafsiri ya verse ambayo inapatikana katika Waibrania 13 mstari wake ni wa 4. Eti kuungana inapaswa heshimiwa na watu wote. Wanasema eti Mungu, eti hii ni moja katika karama mbili ambayo Adamu alipewa wakati alikuwa. Eti hapa na tafsiri katika nina lugha nyingine wanasema eti kandi bakawubahiriza gushingiranwa kuba umugisha. Yani wanakubali ya kwamba harusi ama kuoa na kuoana inakuwa mibaraka. Mungu alifanya harusi ama ndoa kuwa mibaraka ama kuwa takatifu. Hakuifanya kusudi iweze kuwa ni shamba la mapigano, bibi na bwana waweze kukua ni ring the box. Hapana, haikukuwa katika mpango wa Mungu. Mungu ndiye alifikiria hapo, alifikiria hivyo akawaunganisha, aseme alikuwa na akawapatia mibaraka, na hapa ndio kwenye kulitoka mibaraka yote ambayo Mungu aliwafanyizia. Wakati tunasoma maandiko matakatifu tunakutana ya kwamba hapa hakukuwa pastere yeyote, hakukuwa mtu mwingine yeyote ambaye aliwaunganisha, lakini shetani naye anatumikia katika watu wengine ambao wanapenda kudetourner. Ni katika kitabu kimoja wanakiita Jésus-Christ, ni ukurasa wake wa 319 390, ambapo wanasema eti maagizo ya Bwana. Kuna watu ambao wanaibadilisha kadiri Mungu alipanga vitu, wengine nao wanakuja wanasema eti sisi tunapanga vikue hivi. Mfano, Bwana aliagiza ndoa kuwa mibaraka, yeye ndiye aliwaunganisha, hakukukua pastor yoyote. Lakini wakati tunasoma katika kitabu ni cha Le Pape, ni papa wa 12 wanamuita Soter, ndiye alisema ya kwamba harusi yoyote itakuwa takatifu wakati imewekwa mikono ama imekubaliwa na sacerdote. Tuko pamoja watu wa Mungu? Hiyo ilikuwa ni uongo ambayo alikuwa anaingiza, lakini katika kitabu hiki ni kitabu cha Jésus-Christ walisema ya kwamba hiyo ilikuwa ni uongo, ni watu ndio walifanya hivyo, ya kwamba harusi unaweza aseme ni Jésus-Christ, page yake ya 391 ni 42e chapitre, wanasema on n'a pas cessé de substituer les préceptes humains au commandement de Dieu. Watu hawajaacha kukamata yani maagizo ya Bwana, wanazifanya kuka na kuwa ni wanakamata maagizo yao halafu wanaweka, wanatosha amri za Mungu, wanaweka maagizo yao. Huyo papa ambaye alivifanya, kuna kitabu ambacho wanakiita eti ni kanuni za kanisa, nacho katika mapaji za kwanza kwanza wanasema ya kwamba harusi inapaswa kuwa takatifu wakati pasta ama mzee ambaye amechaguliwa ameiweka, ameunganisha watu. Hapo napo ni uongo. Wakati tusomapo katika kitabu cha Amos 3 mstari wa 3 panasema eti watu wawili hawawezi kutembea pamoja pasipo kupatana. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Eske watu wawili wanaweza kutembea pamoja ama kuungana na hawajapatana? Haiwezekani. Hawa ndugu wawili hapa, eske leo ndio tunawakutanisha kweli? Leo tunakuja kutimiza maahadi ambao wao waliifanya tangu zamani. Waliongea, Bwana anakuja. Bwana ndiye anataka wa kwanza. Anasema eti dada nakupenda. Dada anamwambia eti ndafikiria. Siku moja akakuja akamwambia eti niliangalia katika vijana wote wenye wako mvile ya Goma, nikikutana wewe ndio unastahili kuwa bwana wangu, kumbe nami nakubali. Hapo walikuwa wamefanya nini? Wamepatana, wameagana. Ndio maana kitabu kinasema eti watu wawili hawawezi kutembea pamoja pasipo kupatana. Hapa tunakuja kutimiza mapatano yao, wanayatimiza, nasi pia tunawasindikiza. Aseme il existe parmi les chrétiens des institutions et des usages qui ont d'autres fondements que les traditions humaines. Banasema hapa aseme kuna watu ambao ni Wakristo, wengine wanabuni wanafanya makampuni fulani fulani, lakini Fondement yao ni matradition, yani katika mpango wa Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu kusudi wakati atafanya ndoa ataungana na mkewe ili mke aweze kupata nafasi ya kupumzikia. Bwana asifiwe. Yaani ajisantire à l'aise, amani ikue, akuwe na furaha. Ujiuliza na wewe, ametoka kwao, alikuwa hakose kitu, furaha ni yote, alikuwa nakula kadiri na anasaza, anakuwa na vyote, mafuta iko, kila kitu iko. Lakini wakati anaolewa kadiri mpango Mungu, wakati anaolewa unakutana njo anakosa na ile furaha, ile buruhukiro ambayo umesema katika maandiko matakatifu anaikosa. Je, hapa itakuwa tena harusi takatifu? Je, hii nyumba ambayo haina furaha, eske Yesu anaweza kuikala ndani kweli? Hapana. Ndugu zangu, ni sherti tuweze kuangalia. Aseme katika sura ya 3 mstari wake wa kwanza hii kitabu cha Rusi, aseme Naomi mama yake mkwe na Rusi akamwambia eti dada yangu msika yangu esi siweze Naomi nyirabukwe abwira Rusi ati mukobwa wanje sinagushakira uburuhukiro kugira ngo ugubwe neza. Hapa Naomi naye alikuwa ni tate, alikuwa na wasichana wake wangapi? Wawili. Akaambia wakati aliona mume wake amekufa, alikuwa na wale wadada wawili, akaona ya kwamba ndani ya ule musika ambaye alikuwa amefisha mumewe, akaona ya kwamba hana furaha, akatafuta kumwambia eti mbona niko na jamaa, eske siwezi kutafutia basi furaha fasi nyingine? Aseme Rusi alimwambia maneno katika mstari wake ni wa 16, ni mstari wake ni wa 16 ya chapitre ya kwanza. Aseme Rusi aramwinginga aramubwira ati baba, mama yangu, siwezi kukuacha, chakula ambacho utakula ndicho nitakula, eti mahali ambapo utalala ndipo nitalala, taifa lako litakuwa taifa langu, na mahali popote ambapo utaishi nitaishi hapo, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Bwana sifiwe sana. Alimjibia mzuri, aseme chakula ya atakula na atafanya nini? Taifa lako linakuwa nini? Mungu wako amekuwa nani? Mungu wangu. Bwana wabariki sana. Ndugu zangu, wakati familia linaundwa, Mungu ana mpango, na mpango huyo ni kusudi jina la Bwana liweze kupewa sifa na Mungu aweze kutukuzwa katika hayo mambo yote. Kipengele cha pili kinasema eti ni wakati mke anapata mali ambayo yeye ataiita yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Mali ambayo atafanya nini?
Naita yake.
Ataita yake. Tunasoma ya kwamba katika kitabu ni cha Mwanzo 31, hapo ni historia ambayo tunaisoma ya mzee Yakobo. Si ni hivyo? Aseme alienda kutafuta mke. Wakati alienda kutafuta mke, wakamwambia eti kwa kuwa alikuwa hana kitu, akatumikia mke miaka 7. Wakati ziliisha, aseme hakupewa huyo mke katika hizo miaka 7 ambazo alizifanya. Aseme alikuwa oblige atumike tena kwa Labani miaka zingine 7. Hivyo zinakuwa miaka ngapi? 14. Aseme alikuwa akitumikia mali. Katika mstari wake ni wa 14, aseme aliwatumikia wadada wawili, alipata Rachel akapata na Lea. Bwana asifiwe. Wale wamsika wote wanakuwa wake wake. Aseme dada Rachel, mstari wa 14 wa Mwanzo, na Lea wakamuuliza eti waramubaza ngo mu rugo rwa data hari umugabane cyangwa ibyo tuzaragwa tugifiteyo. Napenda hii verse tuisikie mzuri. Hapa baada ya miaka 14 ilibidi Yakobo arudie aende katika nchi yake, si ni hivi? Aseme wadada, yani wake zake waliwaambia eti katika nyumba ya baba yetu hapa kwa Labani, ngo mbese hari umugabane tugifiteyo. Je, kuna sehemu ya mali ambayo tunayo kwa baba yetu? Yani walikuwa kumwambia eti wakati mke amekwisha kuungana na mume wake ni sherti watumike. Wana ni sherti, wana katika Kinyarwanda muita ati umugabo ni ingabo. Tuko pamoja? Yani ni kingo, anatumika kusudi aweze kuridhisha nani? Mkewe. Tuko pamoja watu wa Mungu? Yani atafute mali aweze kupata kitu cha kufurahisha mkewe ambacho atakuwa na kiita eti nami hii kitu ni changu. Jiulize na wewe, Wakati mke amefika kwako anakosa hiyo furaha, anakosa kitu ambacho anakikuta, nyumba yote, yani shamba yote, ng'ombe zote, kila kitu chote ambacho anacho swate ni watu walimupa, lakini wewe hauna kitu. Kitabu kinasema seme hapo responsibility zako zinafanya nini? Zinapunguka. Katika kitabu cha wanaita Guide pratique de la vie familiale, d'éducation familiale, ni ukurasa wake wa 446, wamesema kuna vitu ambavyo vinasababisha watu kutengana, na wakati mke amekosa furaha, amekosa kitu ambacho atakiita chake kwa bwana yake, aseme nayo inasababishaga watu kufanya nini? Kutengana. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kuko kwetu Ungungu, wakati mbeleni hapo ulikuwa nakutana mke anawezi kwenda hata anakamata shamba ya bwana yake anaikodesha. Anaikodesha kweli, ama anakamata chapa anaikata eti weye utalima hii, anaipanda. Kwa kuwa yeye alishakajisikia ya kwamba ya bwana yake kwenye alifikiaga, aseme alikuta nini? Mali. Tuko pamoja? Alikutana mali ambayo aliipata. Lakini hapa kuna maandiko pia matakatifu ambacho yanatufundisha kwa vijana ambao hawajaoa. Kwa vijana ambao hawajaoa, kitabu cha Mezali 27 24 verset 37 inasema eti uanze kwanza ujitayarishe mambo ya mlimani, ujenge kwanza nyumba, ngo banza witegure ibyo ku gasozi, ngo numara kubyuzuza ubone gushaka urugo. Hakuna kijana, ni Mezali 24 verset 27 aseme hakuna kijana ambaye anaweza kupanga ndoa na hajajenga bado nyumba, hajatimiza mambo ya mlimani. Yaani mlimani hapo kunakuwa nyumba, kunakuwa shamba, watu wanalima, wanakomalisha. Kijana ambaye hajue kufanya kazi kama na zile, vraiment sijue kama anaweza kuoa. Watu ambao walisoma katika kitabu cha Message Choisi, volume yake ni ya pili, ni page yake ya 384, walisema ya kwamba kijana ambaye hana mali ambaye wazazi wake walimwachia, yeye hana mali ambayo yeye mwenyewe alijitafutia, na pia hana akili ya kutafuta mali, aseme kijana huo hata aowe, aseme ni kihombo tu, hastahili hata kutafuta mwanamke. Tuko pamoja watu wa Mungu? Yani ni watu, yani wanatia mtu ndani yake responsibility ya kutafuta afanye projet kusudi wakati ataoa, wakati atakuwa na mke asiweze kuhangaika, kwa sababu imeandikwa katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba kutamani ya mwanamke itakuwa kwa nani? Kwa Bwana. Sasa wakati mke wako atatamani naye anakosa kitu cha kumridhisha, wewe utafanya nini? Utakuwa mwana tena basi? Yaani bwana mke ndiye anakukulisha? Hapana, hivyo hiyo sio kweli kabisa. Mungu anapenda watu waweze kutumika sana sana, Bwana aweze kutumika. Baada ya kutumika, atafute kile ambacho mke atakifanya chake katika familia yake. Kipengele katatu kanasema eti ni familia ambayo Bwana anamalizia uchungu wake wote. Yaani sijui kama nivieleze namna gani, ngo nurugo ko umugabo ashiriramo umubabaro yahuye nawo wose. Kuna watu ambao wanazaliwa hapa, unakutana wanafisha wazazi wao. Tuko pamoja watu wa Mungu? Yaani baba amefariki ama mama amefariki, lakini wana unakutana hana hata kama ameolewa, lakini iko na kakitu kenye alikutanaga nako mujene yake ama mtoto yake, anapata kashida fulani. Aseme wakati ameolewa, ni wewe mke ukuje na unajua ya kwamba hiyo uchungu ambayo aliipata, hiyo shock emotionnel ambayo aliipata katika ujana wake, wewe ndio utaimaliza. Hapa napendanga kutoa mfano. Bwana wakati anatoka nyumbani anaenda anafanya hata mwezi huko katika kutafuta mali, unakutanaga ndani ya nyumba hakuna shida. Lakini mke akitoka tu wiki moja anaenda swati Masisi, unakutanaga bwana anafika nyumba, anakutana ndani ya nyumba, anafika ndani, unajua hii nyumba vraiment anatafuta kama gusa wapi, anavikosa. Yani ni katika kitabu ambacho wanakiita Isaka alimaliza kuweka Sara ndani ya nyumba yake, aseme ni Mwanzo, yani Mwanzo chapitre 24 verset 66. Wamesema hivi, nitasoma tu katika hii kitabu ambayo ninakuwa nayo. Uwo mugabo atekereza Isaka ibyo yakoze byose, Isaka azana Rebeka mu ihema rya nyina Sara, aramurongora, aba umugore we, aramukundwa akazi. Si ni vile wazi? Katika makosa ambayo tunayafanya ndani ya familia zetu, tujilinde kuwa wakali katika watu hawa wawili. Yaani ni watu ambao wanatuchungia watoto, ni watu ambao wanatujali, wanajali hata tumbu zetu siku kwa siku. Yaani maisha yetu yote iko mikono yao. Ni kwa rehema tu Mungu aliweka ndani ya mwanamke rehema, yani kitu ambayo ni rehema ya kutenda mema. Hata kama wewe ulifanya 30, ulizaliwa kwenu, haujuane naye, lakini mu 30 ndio unakuya kuungana naye. Naye vile vile anafanya miaka 25 iko kwao, hajue vyako, lakini a 25 ndio anaona mnaungana. Baada ya kuungana, aseme kila mtu iko na jinsi aliungana responsabilité yake aweze kuidigérer, aweze kuishi kabisa akiwa na raha na furaha. Katika kitabu wanakiita eti Pour un bon équilibre mental et spirituel, ni ukurasa wake ni wa 493 je pense. Ni Pour un bon équilibre mental, ni page yake ya 439. Kuna maneno ambayo waliyasema mazuri hapo ili watu waweze kabisa. 439 walisema seme dans le mariage il faut sauvegarder la personnalité de chacun. Katika ndoa kila mtu umwachie uhuru katika kudécider. Tuko pamoja? Chini wanasema le mariage ne doit pas détruire la personnalité des époux. Yaani ndoa isiweze kuharibisha fikra za mtu, mafikra zake na maprojets zenye alikuwa nazo katika maisha yake. Ukuje wewe uko bwana, mwambie mimi niko bwana, ndi mie niko tena. No, havipashi kuwa vile. Katika wakati tungali hapa, kuna maneno ambayo naliyasoma katika kitabu cha Conseil à l'église, ni ukurasa wake ni Conseil à l'église. Walisema c'est même si le mari est chef et responsable de la famille, cela ne veut pas dire qu'il doit dominer sur la femme. Aseme unapaswa orozesha mambo, ukuwe responsable kukweli, mais hapana kudominer de façon que kama alikuwa anapenda kirai mpaka ukuye mwambie ati no, sipendi si. Hapana, il faut ukuwe humble. Ni katika kitabu ya Conseil à l'église page 101 mu paragrafu yake ya 7. Patient, uwe mtu ambaye iko patient katika maisha yetu, indulgent. Souvenez-vous que votre épouse vous a accepté pour mari. Kumbuka ya kwamba mke wako alikubali kama vile nini? Mume. Non pour dominer sur elle, lakini si kwamba uweze kutawala juu yake. Tuko pamoja watu wa Mungu. Chini wanasema mais pour être son soutien, lakini uwe msaada kwake. Ne soyez jamais impérieux, usiwe mtu ambaye anajitiatia yulu. Hapana, usiwe hivyo. Chini wanasema eti ni arbitraire, n'exercez pas votre volonté pour obliger votre femme à faire tout ce que vous voulez. Eti usipime kushurutisha mke wako kusudi mpaka aweze kufanya kile ambacho unafanya nini unataka. Hiyo ni dhambi na ni kosa kubwa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hapa wamesema eti le mari ne doit pas, ni la femme ni le mari, iwe mume hata mke, eti ne doit chercher à exercer sur son conjoint une autorité arbitraire. Hapa sio kama nikitafsiri namna gani, lakini ni pouvoir yenye iko kabisa ya kimahakama, sio kama niseme namna gani. Yaani unakuya yeye anapenda hiki, wewe unapenda tu mpaka kiache. Iko hivi, lakini ndani ya familia chini wanasema n'essayez pas de vous obliger mutuellement à céder à vos désirs. Usipime kuobliger ndugu yako kusudi kile ile matakwa yako mpaka aikubali 100%. Vous ne sauriez conserver ainsi un amour réciproque. Ni sharti muweze kuwa na upendo ambayo nikupende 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 na unipende, yani iko réciproque. Soyez bon, kuwa mzuri, patient, indulgent, aimable et courtois. Uwe mtu ambaye anakuwa caractérisé na upendo na subira, na mtu ambaye iko courtois, yani mtu ambaye anakuwa na kubembeleza katika maisha yake. Avec l'aide de Dieu, vous pouvez vous rendre heureux l'un à l'autre. Katika msaada wa Mungu unaweza kufurahiana mmoja kwa mwingine, ndugu zangu.
Hii ndio inasababisha Mungu anaumba mwanamke, anamuweka hapa eti uweze kujisaidia na wewe usaidie na ndugu yako, kwa sababu katika kitabu cha Isaya 43 mstari wake ni wa 7 wanasema eti tuko katika dunia na hivi ni sherti tuweze kutumika katika hiyo dunia kusudi tuweze kupata mibaraka. Na kipengele kingine na ndio cha mwisho kinasema eti ni nyumba ambayo inakuwa takatifu wakati inakuwa baadhi ya mibaraka kwa wengine. Ni nyumba ambayo inakuwa takatifu, lakini inakuwa takatifu wakati familia yako inakuwa mibaraka kwa wengine. Hayo tunayakuta katika kitabu ni cha hata Mezali 17 mstari wake wa 17, wanasema hivi, ni Proverbe 17 verset 27, inasema rafiki hupendana siku zote, na kuna ndugu anayezaliwa kwa sababu kwa siku za tabu. Lakini ndugu anazaliwa katika siku za tabu, lakini katika lugha nyingine walisema eti inshuti zikundana kubwo gukurana mu makuba. Yani wanazaliwa kusudi aweze kutosha wengine katika hatari, aweze kukusaidia, aweze uweze kuwa msaada kwake, si familia yake tu, lakini na familia ya wengine na wengine ambao hamkutanisha imani. Ni sharti katika kitabu ambacho wanakiita Guide pratique d'éducation familiale, ni page yake ya 420, wanasema eti wakati mume anapata mke mzuri, eti hapo amepata nguvu, eti ambao wanajua kuweka kila kitu katika valeur, yani wanakipatia usamani, ndipo Bwana anapewa sifa. Nilipima orozesha vitu ambavyo ni vitano ambavyo vinasababisha pia watu wanatengana, yani ngo hari impamvu zigera muri tano zituma imiryango zitandukana. Watu ambao wamekwisha kujenga mafamilia zao nao waweze kuangalia. Ya kwanza, sababu ya kwanza inasema eti nukutaganira nuwo mwashakanye, yani ni kutoongea na yule ambaye mumeoana. Bwana asifiwe. Yani ndani ya familia zetu kama tunakosa ile dialogue, communication ndani ya familia, yani vitu vyote vinafanya nini? Vinaharibika. Mtu amezaliwa de façon que iko na curiosité ndani mwake. Kama naona kitu anapenda ajue kile kitu ambacho mimi naona ni kitu gani. Anapenda kama unajua kitu uweze kumuexpliquer, yani wewe ndio partenaire wake, wewe ndio utamumalizia mabezo zake zote. Yani hii sababu ya kwanza ya kutoongea ndani ya familia, eseme mtu yeyote ameumbwa na kusudi aweze kumaliza ndugu yake hizo tamaa. Wanasema eti wakati unakutana ati uwe unaambia ndugu yako habari, umwelezee kama mchana imepitika namna gani, asubuhi umwamshe muweze kukuomba, uweze kumkumbusha ni kitu gani ambacho tutakifanya katika journée ya leo, eti kesho vilipita namna gani, eske mambo yalikuwa mazuri, kusudi ndani ya familia kukue communication ya iko kila siku. Unaweza hata kukutana na ndugu yako hapo, unamwambia eti huyu fia ambao tunakutafuta kukutana naye tulisomaga pamoja naye, alikuwaga kolege yangu. Huyu Mesia ambaye tunataka kukutana naye, huyu Mesia naye alikuwa rafiki yetu wa mkartie, kusudi wakati mtakutana unaona labuda amekawa naye, usiweze kuwazia eti mbona nakawa na huyu mtu vinakuwa namna gani? Hilo ndio dialogue eti ni sherti iwe na kuwa kila siku, eti wakati unamaliza kukutana na kila kitu, lakini wakati bwana amefuka ndani ya nyumba, aseme uwe unajilinda hapo hapo kumuuliza mahabari, eti wewe unachunga labuta apumzike, umupe mai anawe. Baada ya kunawa aketi apumzike kwanza. Baada ya kukula na amekwisha kupumzika, anza kumuuliza eti eske bwana yangu ni karibu sana, eske mchana imetikanaje? Tuko pamoja watu wa Mungu? Kuna wanaume hapa ambao hawaongeage ndani ya familia zao, anaona tu kama ni projet, ni franga zimeingia, bwana anakuya no, nimepanga kuuza gari. Unakutana wana bibi iko para, lakini si tutauza gari na hatuna parcelle na tungali napanga kweli. Yaani huyo mwanamke asemi kweli.
Sana sema tena neno ya maana. Eski kiukweli unaweza enda kuuza moto ama gari na ungali na panga omwe, basi niende wapi mbali, lakini niwe na kaparsele ketu. Wanawake wawe wanapewa muda ndani ya familia zao wa kuongea katika makuta ambazo zimeingia, kila projet ambayo imepangiwa, kila kitu chochote ambacho kimepangiwa ndani ya familia, wawe wanapewa fasi na muda ya kuongea kusudi mambo ndani ya familia yaweze kuwa mazuri. Pili ni sababu ya pili ambayo inabomoa mafamilia ni wakati walisema katika lugha ya Kinyarwanda ngo niyo agashirira, iyo agashirira katazimijwe. Kwa watu ambao wanajua hii lugha vizuri, wanasema ngo iyo uhushe kugashirira karaka, ariko wakongera kugaciraho kagenzute karazima. Tuko pamoja watu wa Mungu? Wakati unakamata moto unaipuliza, unaanza kupuliza moto sinawakaga, lakini wakati unaitema hapo inafanya nini? Inazimika. Aseme hivyo hivyo ndivyo tunapaswa kuwa watu wa kuleta amani ndani ya familia. Ngo akenshi tujya twemera gutsindwa, ngo dusabe imbabazi no ku makosa tutakoze, ariko amahoro arambe mu muryango. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Yaani tuwe tunaomba hata msamaha ya makosa ambazo tumezifanya. Yaani ni mke anaona bwana ameingia, lakini bwana iko makali, iko yulu sana. Aseme ni sherti wakati mizozo zinavuka, wewe ambao unajua akili, umesoma maandiko, umejifunza neno la Mungu, asi uwe unatangulia kwanza kuambia bwana yako uombe msamaha, hata ujishushe. Wakati unashuka hapo bwana ataona ya kwamba iko considere. Kuna wawana pia ambao wanakuwa na habitude mbaya ya kutomboka tomboka, lakini kama ndani ya familia yote watu wote wanakuwa watu wa kutomboka tomboka, ngo mu muryango abantu bose babaye amasake rwose barutwika. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kama ndani ya familia watu wote wanakuwa kama majogo, yani nyumba yote wanaweza kuirunguza. Ni sherti wakati mizozo zinavuka, wewe uweze kujishusha, unyamanze. Aseme wakati
Dufise umunezero mwinshi kuri uyu munsi mwiza w'ubukwe, babiri bahuje imiryango, yewe urukundo ruragaje, ababyeyi, inshuti n'imiryango era bishimiye mwebwe babiri.
Kia kusudi tuikale hapa. Kijana aliongea na msichana, kijana akajulisha wakwao, hata na fie naye akajulisha wakwao. Ukekuwa wale ambao waliongea nao, kwa sasa tunakaribisha wale ambao wanatuketisha hapa. Wa kwanza ni wale, wa pili wale ambao waliweza kuzungumza. Karibu kwao. Baada ya wale tutasikia mambo mengine. Tunawakaribisha.
Tunashukuru sana Mungu ambaye ametuongoza. Tumesika safari kidogo, Mungu ameongoza hatua zetu, tunafika katika kiwanja hiki, hakuna yule ambaye amevunjika. Tunasema jina la Bwana lipewe sifa. Yule ambaye hafurahi kwa siku ya leo ni shetani. Ni kweli, sote tunafurahi kwa kuwa tumepanga tariki ya leo, Mungu ametimiza. Tunasema jina la Bwana lipewe sifa. Mimi kwa jina ni Bimenyimana Michel, nikiwa mwakilishi wa ndugu Musubaho Senyerwe. Amenituma nifike katika jamaa ya Yavani Basenyerwe. Kwa siku ya leo tumepangana hivi, amenituma Musubaho ya kwamba jamaa ya Yavani Senyerwe imepanda vilima na kushuka mabonde wakimtafuta msichana Sarah Musubaho. Tumewapokea sana vile jamaa, wameleta mali ya samani, tumeipokea nayo, tukasema jina la Bwana lipewe sifa. Kwa siku ya leo tukapangana ya kwamba mlima ambaye imepanda ng'ombe ni sherti ishuke mgeni, na ni kweli kwa siku ya leo wametuomba msichana Sarah Musubaho, naye tayari tumemleta, yuko hapa. Hatukuwa sababu ya Yakobo, tumemleta ni yule, hatukubadilisha. Amena. Musubaho akanituma, amemlea mtoto katika ujumbe huu auishi na matengenezo, amelewa na neno la Mungu. Na siku ambayo amemlea mtoto, jamaa ya Yavani Basenyerwe itamlea zaidi, nao wamlee katika neno la Mungu. Huenda kwa sababu ni mwanadamu akikosea, wamuonye katika maandiko, naye ni mtoto ambaye anakomea ndani ya maandiko, atasikia ni ile ambayo Musubaho amenituma, na Mungu awabariki.
Bwana sifiwe. Tupepeane sisi sote. Furaha tunayo inazidi ya jinsi mioyo yetu inawazia. Tunafurahi sana, tunafurahia wandugu, tunafurahia jamaa, tunafurahia kanisa lote kwa ujumla, kwa kuona jinsi mumeweza kujinyima wakati wenu, mumejinyima muda wenu, mumegusa kimali, kimafikiri kwa ajili ya harusi ya watoto wetu. Bwana apewe sifa. Kama vile ndugu amekwisha kusema, tunapiga aksanti sana jamaa ya Yavani Basenyerwe, nikiwa msimamizi wa jamaa. Kama vile ndugu amekwisha kusema, wakati kijana wetu alikuja kutupatia ripoti ya kwamba aliweza kuongea na msichana wa kwa ndugu Musubaho, kufuatana hata na jinsi mwalimu ametufundisha, nasi tulipiga mbio tukaenda kuuliza jamaa ya kwamba ile ambayo mtoto alituuliza ni kweli, ile ambayo mtoto alituambia. Tulipofika kwa jamaa ya Musubaho, wakatuambia ni kweli na ni karibu kwenu. Mazungumzo yote yalisindikizwa na neno la Mungu. Kila chochote ambacho tulikuwa tukikifanya, tulikuwa tukimwelekeza Mungu mbele, na tunashukuru Mungu kwa sababu yote ambayo ilipangiwa ilipangiwa kwa mapenzi ya Mungu na imetimilika kwa mapenzi ya Mungu. Jina la Mungu wetu liendelee kupewa sifa. Mtoto ambaye tulimuona ni yule, Umukazana wacu ngo turamuvuga mu zina, ariko kuko nanjye mfite bucura bwanjye witwa mu zina rye, nzaje ndamuvuga nihereye, ngo ndamuvuga mu bantu bangana gutya. Mwakoze cyane, murakarama. Umwana wacu mwaramureze, ariko natwe umusore wacu twaramureze, ni umwana mwiza, ni imfura. Natwe ntihazagira ikiba wenda ku mwana wacu bijaniranye n'umukobwa, natwe turi ababyeyi, uko mwamureze muzamusanga abyibushye kuruta hariya. Buriya hariya tugiye gutangira kumukuyakuya, kwa kumubembeleza, kwa kumusihi, turi kugira guca guco mbeta.
Siku ya leo kuona ndugu zetu wameunganishwa, wametimiza agano lao kweli. Mungu Baba alinde unyumba wao. Tunafurahishwa na siku ya leo kuona ndugu zetu wameunganishwa, wametimiza agano lao kweli. Mungu Baba alinde unyumba wao. Harusi tunayosherekea hapa duniani inafananishwa na ya mwana kondoo. Hapo malaika watakuwa wakishangilia, nasi pia tukiimba nyimbo za shangwe. Harusi tunayosherekea hapa duniani inafananishwa na ya mwana kondoo. Hapo malaika watakuwa wakishangilia, nasi pia tukiimba nyimbo za shangwe. Ewe kijana na wewe dada, upendo wenu udumu siku zote. Pendeni neno la Mungu, mheshimiane, ndipo unyumba utakuwa mbingu ndogo.
Kwa watu wengi ambao wamefika kabisa, Mungu awabariki. Tunatafuta fanya hivi hapa, tuko na chakula na chakula ni ya mingi, watu wasikuwe na pupa, sisi sote tutakula na si possible kutakuwa même des plats répétés. Vraiment mjikaze, tukue utaratibu. Hao watu ambao iko chargé na sécurité batakuwa na pita, banakwambia tunaanza ku kiti kurangée ya kwanza, bakakusimamisha, unasimama, unaenda vile vile ni kwa utaratibu. Hakuna mwenye atatoka hapa na hakule, tunawapatia assurance. Ya pili, tuko na vijana wetu ambao wanaikala, mtusamee kabisa, viti tumefanya iwezekanavyo, viti vimekuwa plia 2000 mais watu wamekuwa wengi. Mjikaze, wa vijana ambao wanaikala, wa vijana watengenezaji wajikaze, wasimamie wageni. Watengenezaji wasimamie wageni waikale, kisha nyinyi wote tutawapatia chakula. Chakula iko, kila mtu atapata. Tuko na chakula qualité zote kabisa, kusikue mtu wa kuharibu utaratibu. Wakakwambia simama, unasimama; wakakwambia uikale, unaikala. Sasa kwa hiyo tunakomesha, tunatafuta za servir ba sécurité yetu ni haba ba vijana mnaona banavala machemise ya blanche. Kama nakusimamisha unaitika, usimdharau. Akakwambia ngoya kwanza, unamheshimia. Njoo neno yetu, na tunajua mtaviheshimia kabisa. Mimi naona nyinyi wote mnang'aa kwa uso zenu, na Mungu wetu atatuwezesha katika jina la Yesu.
Wanaume na wanawake, na sisi tumekusikitisha hapa kwa ajili ya upendo wa watoto wetu endelee kubarikiwa milele. Basi vipindi vyote endelea kuviongoza kwa kipindi hiki ambacho tumekiitikia, endelee kukiongoza utakapohitimisha salama kutukuza jina lako. Na leo ya Mungu endelee kuishinda mbali, uwezo wako na nguvu yako endelee kwa juu yetu. Naomba yote kupitia kwa jina la Yesu. Amen.
Babiri niyo Nkomoko y'abantu.
Yashizeho ubukwe ibanga rya babiri.
Ubukwe Babiri niyo nkomoko y'abantu. Musi wa none, musi mukuru w'ubukwe bw'umukwe n'umugeni bashohoje isezerano, bateranije imiryango n'itorero, inshuti n'abaturanyi. Ibi ni ibirori byera. Musi wa none, musi mukuru w'ubukwe bw'umukwe n'umugeni bashohoje isezerano, bateranije imiryango n'itorero, inshuti n'abaturanyi. Ibi ni ibirori byera.
Tunezerwe,
Tunezerwe, twishime, duhimbaze Yesu Umukiza, niwe muhanzi wa byose. Mitangiriro yaremye Adamu na Eva kubw'umugambi uko abantu bororoka.
Yashizeho ubukwe ibanga rya babiri.
Ubukwe Babiri niyo nkomoko y'abantu.
Yashizeho ubukwe ibanga rya babiri.
Ubukwe Babiri niyo nkomoko y'abantu. Soma igitabo Indirimbo ya Salomo, igice cya 3, murongo wa 11. Umunsi Salomo yashingiriweho ni umunsi umutima we wuzuyemo umunezero.
Soma.
Soma igitabo Indirimbo ya Salomo, igice cya 3, murongo wa 11. Umunsi Salomo yashingiriweho ni umunsi umutima we wuzuyemo umunezero.
Tunafurahi sana na kufurahisha, hatuwe tuseme nini, hatuwe kabisa tuseme nini.
Usitingize macho.
Deja ni furaha yote mioyo yetu kabisa, tunafurahi jinsi dada yetu na sie anafaa mariage. Sasa na sie kiloko yenye tulipata tunamtolea mbuzi.
Tunezerwe, twishime, duhimbaze Yesu Umukiza, niwe muhanzi wa byose. Mitangiriro yaremye Adamu na Eva kubw'umugambi uko abantu bororoka.
Yashizeho ubukwe ibanga rya babiri.
Ubukwe Babiri niyo nkomoko y'abantu.
Yashizeho ubukwe ibanga rya babiri.
Ubukwe Babiri niyo nkomoko y'abantu.
Tunezerwe,
Tunezerwe, twishime, duhimbaze Yesu Umukiza, niwe muhanzi wa byose. Mitangiriro yaremye Adamu na Eva kubw'umugambi uko abantu bororoka.
Yashizeho ubukwe ibanga rya babiri.
Ubukwe Babiri niyo nkomoko y'abantu.
Yashizeho ubukwe ibanga rya babiri.
Ubukwe Babiri niyo nkomoko